Vinavyokithiri nchini, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya hii leo amewataka wazazi kutowabembeleza watoto wao, akisema kuwa hicho ndicho chanzo cha utovu wa nidhamu. Oparanya amepiga vikali uchomoaji wa shule masaa chache baada ya bweni la shule ya upili ya vijana ya Kakamega kuchomwa, akitaka kutiliwa mkazo na wanaohusika katika matendo hayo kutiwa gerezani.
Pesa ya serikali ambayo itatumika kurekebisha hiyo majengo ambayo wamechoma, hiyo pesa itabidi itoke kwa wazazi. Na tangu tuwe na COVID-19 corona, watu wamepitia kwa njia ngumu kabisa kimaisha. Tunataka tukiwa wazazi tukae na watoto wetu, tuambie tumewapeleka shule kusoma, si kuchoma mashule. Na mimi naambia magistrate, ukipata ule mtoto ambaye amechoma shule, funga miaka 60 ndiye atoke huko, ajue atoke huko kama amezeeka. Because we need discipline in this country. Hauwezi kuwa na nchi ambayo watu wako uhuru kufanya yale mambo ambayo wanataka, mpaka tuwe na discipline.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuichagua Look Up TV. Nikiangazia tu baadhi ya taarifa ama jumbe zenyu mtandaoni, namuona mwanahabari mwenza Fiona Kenga anasema